Nini jamani? Mahakama. Polisi watakusaidia kumkamata huyu mtu, kuchunguza hilo jambo na kuliwasilisha wapi? Mahakamani. Mahakama ndiyo itakayosema mtu huyu anahusika ama hahusiki. Sasa leo mmemtuhumu yule kijana, baada ya kutuhumiwa ameuliwa, anajitetea wapi? Amekufa na ukweli wake wote. Sasa serikali haiwezi kuchekea mambo ya namna hii, kama ambavyo tumefanya kwa hawa ambao wamefanya kitendo hiki. Nataka niwaambie wananchi wenzangu, serikali haitochekea vitendo vya kihuni vya namna hii. Ikibainika kuna mtu kavunja sheria katika eneo lako, toa taarifa. Lakini kama utajichukulia sheria mkononi, tutakuchukulia hatua pia, kama ambavyo tumewachukulia hawa. Na nataka niwaambieni, hawa tumewakamata, tutawafikisha mahakamani, lakini na wengine wote ambao wataonekana kwenye mnyororo wa kesi hii wanahusika, nataka mkae chonjo, tutakamata kila mmoja. Ni lazima kama mkoa tukomeshe kabisa tabia ya kihuni ya namna hii. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo kila mtu anajichukulia sheria mkononi, hatuwezi. Leo unapoteza maisha ya kijana mdogo mdogo kabisa, hata kama angehusika namna gani, parachichi haliwezi kulingana na maisha ya mtu. Wewe unajisikia raha gani leo mwenzako amekaa amepoteza kijana? Unajisikia raha gani? Unapata amani gani? Tutii sheria, tufate sheria na tuheshimu utawala wa nini? Wa sheria. Lakini pia ni lazima tuheshimu vyombo vyetu vilivyopewa mamlaka ya kukamata, kuchunguza na kushtaki, na vyombo vilivyopewa mamlaka ya kuhukumu. Isifikie wakati wewe unajipa mamlaka ya kupeleleza, unajipa mamlaka ya kuhukumu, unajipa. Hapana, haifai. Kwa niaba ya serikali ya mkoa nimekuja kutoa pole kwa familia ya kuondokewa na kijana, lakini nimekuja kuzungumza na wananchi wenzangu juu ya tahadhari ya muhimu sana kukemea vitendo vya namna hii, lakini pia kuwapeni habari kwamba kwa wale ambao wamehusika na kitendo hiki tayari tumewatia nguvuni na tutahakikisha wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana vizuri wananchi wenzangu? Mwisho kabisa niwashukuru sana majirani na wananchi wote ambao mmekuwa ni kimbilio la faraja kwenye familia hii. Na sisi kama serikali tutahakikisha pia tunakuwa sehemu ya faraja kwenye kipindi hiki ambacho wameondokewa na kijana wao. Nikushukuru sana wenye viti wangu wote, mwenyekiti wa mtaa huu na ule mtaa mwingine ambao tukio limetokea kule. Naomba tuendelee kusimamia utawala wa sheria na kuwashirikisha wananchi katika hatua za mipango yetu ya kiusalama ili kupunguza matumizi ya nguvu badala yake kutumia matumizi ya sheria katika kudhibiti uhalifu kwenye maeneo yetu. Mwisho kabisa, niwaombe kina baba na kina mama, mnapoona kuna changamoto za kiusalama kwenye eneo lenu, tunao wa polisi ambao ni wakaguzi wa kata, washirikisheni. Na yale maeneo mengine tunavyo vituo vya polisi, kuna wakuu wa vituo pale OCSS, washirikisheni. Na pale mnapoona kwamba kuna ugumu wa kutoa taarifa ama kuna hatua zichukuliwi, toeni taarifa kwa wakuu wenu wa wilaya. Tunaye mkuu wa wilaya hapa, tuna ofisi ya mkuu wa mkoa hapa, toeni taarifa. Lakini kwa ujumla nataka niwasisitizeni kwamba serikali yenu ipo. Si mmeona, tumeona taarifa kidogo tu watu wote wameshakamatwa. Serikali iko macho. Serikali iko macho. Mnapopata taarifa msinyamaze. Unapoona kuna jambo limefanyika kinyume cha kibinadamu, kuna jambo limefanyika kinyume cha sheria, kuna jambo limetweza utu wa mwanadamu mwenzako, toa taarifa. Na kwa hapa Iringa, kama ambavyo tumeshughulika na hawa, tutashughulika na wote ambao wanakiuka sheria. Na uzuri ni kwamba taarifa ikiletwa, hatua zinachukuliwa. Sisi tumeona kwenye hili jambo kwenye mtandao jana tu. Leo hii watu wote wako nguvuni. Maana yake kumbe jana ile ile wakati tukio linatokea, kama mtu angesema, polisi wangewakamata wale watu kabla hawajachukua maisha ya mtu. Kwa nawaombeni sana wananchi wenzangu, kwa hili na mengine yote tuendelee kufuata sheria, kuheshimu sheria na kuziheshimu mamlaka zilizopewa mamlaka ya kukamata, kuchunguza na kufikisha mambo haya mahakamani. Mwisho narudia tena, hakuna mali wala chochote ambacho kinalingana na uhai wa binadamu hata siku moja. Hivi unaulizwa na Mungu, ehe, umemuua kwa sababu gani? Parachichi. Bei ya parachichi ni shilingi ngapi? Kweli parachichi na 200 likachukua uhai wa mtu? Hii itakuwa ni jamii ya namna gani? Tusiruhusu desturi hii, ni desturi ya kishenzi kabisa, haifai kuruhusiwa kwenye jamii yetu. Kuna mwingine atakuja kumuua mtu kwa saa, mwingine atamuua kwa redio, mwingine atamuua kwa ubwabwa wa shilingi 1000. Sasa hiyo nitakuwa ni jamii ya namna gani? Kwa ujumbe wangu wa leo, kwa kweli naomba niwape pole wafiwa, niwatie moyo wananchi wenye nia njema ya kuendelea kushirikiana na serikali kupambana na uhalifu, lakini niwahakikishieni kwamba serikali yenu itaendelea kupambana na kudhibiti uhalifu wa kila aina katika mkoa wetu wa Iringa.